E bana, Sarah wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wametuzulia gumzo kidogo. Ingekuwa pande fulani hivi tungesema wametuchafulia hali ya hewa. Bana hivyo yani. Kuna siku bana Baba Levo aliwahi kuzungumza hii kauli. No, kumradhi, huyu ni Mwijaku alizungumza hivyo, alisema Diamond Platnumz bana, we mtume tu, kama unamtuma kupeleka hela itafika, lakini usimtume kukupelekea mtoto wa kike, huyo hafiki, ataishia njiani tu. Yani kama njiani kuna kijisehemu basi ndo atapotelea huko. Sijui unakumbuka vizuri pia, kama umeisahau hii, mimi nilikusogezea hapa Pod Chamber, hiyo utakuwa ulikosea mwenyewe, uliikosa kutokana na uzembe uliokuwa nao, lakini mimi nilikuelezea kile alichokizungumza DC wa Instagram. Kwa nini unafikiri alisema Diamond Platnumz bora umtume hela itafika, lakini usimwagizie akupelekee mtoto wa kike mahali fulani, inawezekana asifike. Bana, tatafuta sana bana, muulizeni Moni bwana Central Zone Dodoma City kule anazo hizi taarifa kutoka kwa Beauty Nai au vipi bwana? Hivyo ndo vitu vinavyokwenda bana. Katika hali isiyokuwa ya kawaida leo kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunafahamu pia kama Diamond Platnumz alituaga ama ametuahidi kwamba anakichafua huko kipande cha Kigali Rwanda, lakini kuna story pia ama tetesi zinazosemekana kwamba Sarah huyu mzungu wa Harmonize yupo pia huko huko Kigali Rwanda na ameposti, naweza nikasema amemposti Diamond Platnumz kwenye Instagram account yake jama. Yani nakumbuka bana, miezi kadhaa iliyopita kuna moja kati ya caption mimi nimewahi kuiona. Kuna moja kati ya artist kama atakuwa sikosei alisema kwenye maisha huwa haamini kabisa wale washikaji ambao wanakuaga marafiki wa adui yako. Sijui kama unanielewa. Yaani wanasema siku zote wana wa kweli ni kuhakikisha adui wa rafiki yako anakuwa adui yako wewe pia. Yaani haina maana ya mimi kuwa na adui alafu wewe ni mwanangu alafu wewe ni rafiki wa adui yangu. Kuna vitu haviendi sawa hapo. Though inanitia ukakasi kidogo hii sentensi, kwa maana ya kwamba inakuwaje tena vitako mimi inakuwa ya kwangu hata kama si washikaji. Like mimi ni washikaji, umezingwana na mtu so mimi pia inabidi nisimpe hai. Ni kama it makes sense pia kwa upande mwingine hivi. Lakini upande wa pili pia kwenye real friends kama ina make sense. Yaani inategemea pia na ushikaji wenyewe. Ila kwa engo kama ya mahusiano hivi mimi nafahamu kuna kitu kama ushemeji unakuwa gaufi hivi. Kwamba mshikaji akizinguana na mama, sio kwamba washikaji pia wanakuwaga waongei naye yule mama, wanakuwa wanapiga naye story sana tu. Ila kuna wale wanetu ambao ni wanafiki sana wale. Bana, yeye anakuaga kuna wale wana mnakuwa na ukaribu mkubwa sana, inakuwa too much mpaka mnaboa. Yaani mimi nimeachana na baby mama, lakini mwanangu wewe ndio umekuwa naye karibu kinoma, kama sisi tuna mahusiano. Alafu mimi sielewi hata mkikutana waga mnaongea vitu gani. Sijui kama unanielewa hivi mimi. Noma sana, noma sana. Bandugu, hii ni Hot Chamber, naamini kutoa tu wasiwasi. I wish like kama utakuwa unataka kuniandikia chochote, wewe pita sehemu imeandikwa comment hapo down. Fanya kama unabinya, unaniandikia kile ambacho utakuwa nacho like now, alafu sisi tutakuwa tunaenda sawa. Wewe niambie tu binamu, hii kitu imekaa 1 2 na 3, alafu mimi nitakuwa na enjoy ile kinoma noma. Elimu mimi si nimeitoa kuhusiana na unafiki wa kirafiki. Unaweza pia ukaniambia inakuwaje kama rafiki yako yeye anakuwa rafiki wa adui yako, hasa kwa watoto wa kike. Unaweza ukaniambia pia. Mimi naona nyinyi ndio mnakaza sana kwenye hizi mitikasi, lakini sisi wana bana wakizingwana na mwanangu alafu mimi hujanigusa, sisi tunapigaga tu yale mastori. Sema kama kuna unafiki wa kuzungumziana hivi. Basi sawa bana, tuiache hiyo. Na mimi leo nilikuwa nimejisikia kidogo kufanya motivation kwa wanangu. Kwenye Instagram account ya Sarah, huyu ni baby mama ambaye aliachana na bwana Konde Boy Harmonize kipindi fulani hivi, na wao walifikia time ya kupeana mpaka talaka, you know that. Kwa upande wa Sarah alitaka iwe hivyo, na tulisikia ameshinda kesi yake, so baadhi ya vitu vyake bwana Harmonize alitakiwa kumrudishia. Nafikiri ile gari ya kufunuka juu hivi Harmonize alikuwa anatamani sana, sasa hivi sioni tena ile gari, nahisi ameshapewa Sarah, sina uhakika ila sioni ile ilikuwa ya Sarah, tuliambiwa huenda ameshaichukua bana, haionekani kabisa Konde Gang pale. Kama alishinda kesi basi naamini gari itakuwa amekwisha kuichukua au vipi? Bana, so amepostiwa Diamond Platnumz kwenye Instagram account ya Sarah. No, huyu si Diamond Platnumz bana, naona kama nimejiconfuse hapa. Hii ni picha ya Kijemdori.
Kwa maana ya hichi kimdori kikimwakilisha bwana Platnumz Diamond, na hapa chini amesindikiza na maneno akisifia, ameandika King Simba kwa maana mfalme Simba, na ameposti mdoli ano, huyu ni mbwa wa kizungu bana, da kumradhi, ambaye ana muonekano kama wa Simba au vipi? So yeye amemuita King Simba kwa maana mfalme Simba. Lakini unajua ni kwa nini hii imeleta story nyingi kwenye mitandao? Ni kwa sababu Sarah pia tumeambiwa yupo huko huko Kigali Rwanda, ambako Diamond Platnumz yupo, lakini huko pia ndio yuko baby mama wa Konde Boy mpya ambaye yupo naye sasa hivi kwenye mahusiano. Sasa Harmonize bana, kwenye moja jambo analonifurahisha ni mtu ambaye anapenda sana bebezi wenye siku hizi mnaita nyashi. Mbona Sarah kama hana hizi mambo? Kweli alifuata kile alichotujuza Wolper Jackie nini jamba samba hot chamber. See you next time.
Touch of Rich Star.